Wow, Mungu mbele. Hakuna mkate mgumu mbele ya
Mbele ya chai.
mbele ya chai, hata yeye anajua hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Huyu ndio mke wangu na leo amesema aachwi nyuma. Anataka kukuja kuona ile runda tumejenga Ukambani. By the way, tumesaidiana na yeye. Huyu tumesaidiana na yeye mahali tumefika, Mungu ndio anajua. Na nimekuambia hapa kuna vitu ananisaidia kama curtains, tiles ni yeye amenunua, rangi ni yeye amenunua, na ameniambia wewe Prezzo, utakuwa wewe unanunua simiti unakuja kufanya molding, na nataka kwangu unifanyie molding yenye hujaifanyia mtu, na si nimemfanyia kazi mzuri. Kwa hivyo huyu ni Miss Prezzo, na leo tuko naye, tuko Runda Ukambani, anaangalia venye timu yangu anaendelea kutrim nyasi, kwa sababu hata yeye anafurahia akikanyanga. Tumefika hapa na familia yangu, akasema kitu ya kwanza tupige picha, hata yeye apost. Wenye wako Runda, wenye wako Nairobi wakipiga picha kwao wakipost, na yeye amesema lazima pia leo tupost awaonyeshe pia yeye amefika Runda Ukambani. Na kitu ya kwanza aliniambia hata ni support tujenge swimming pool, kwa sababu yeye ameniambia hata wewe enda ati aingie kwa hoteli ambiwe swimming pool wanacharge 1000, anataka sasa hapa kwake tujenge swimming pool. Mimi nikamwambia asimamie swimming pool na mimi nitafute pesa tu kidogo kidogo ni drill maji. Na kitu ya kwanza niliwaambia nikidrill maji nitakuwa napea kanisa bure. Maji tutapelekea kanisa bure kwa sababu tunapenda kazi ya Mungu. Kwa hivyo si unaweza salimia mafans wangu, clients wangu, ndio waambie kitu.
Hai mafans wa Prezzo, mi naitwa Josephine ama Miss Prezzo. Nawashukuru wenye mmempatia kazi, mzidi kumpea kazi na msubscribe kwa channel yake, mfollow TikTok na Facebook.
Yeah, Prezzo Logistic Mouldings. Kwa hivyo mke wangu ananga maneno mingi, hata uliona ile time ya Lingugi. Huyu ni yani ni mtoto wa pasta, eh? Lakini next year tutakuwa tukimaliza housewarming, tutaenda tutaweka harusi, tutafungua sasa, tutaenda sasa, kwa sababu nilimuoa na ngiza, sasa tunaenda sasa tuweke pete, si ndio? Itabidi tukuje tuweke pete. Kwa hivyo mi nampenda sana, tumetoka mbali na yeye, na mi napenda mke wangu kwa sababu kitu ya kwanza ananielewa. Mi natokanga 5 naenda kazi narudi hata saa 6 usiku, lakini unapata kuna wanawake wengine wanasemanga venye mzee wangu amekaa sana hivyo, ameenda kwa wanawake, ameenda kukunywa pombe. Mi sikunywangi pombe, lakini yeye ananielewa. Hata nikifika saa 8 ananiambianga baby, naona umechoka sana. Naona umechoka sana, mi naenda naoga, na amenielewa na amejua hakuna kazi ingine yangu ni hivyo, alinipenda na hivyo, na hakuna kitu kizuri ukipata mke wako akupei pressure, akupei stress. Nakwambia boma iko na amani. Ukipata boma iko na amani venye hata mke wako anakupea amani, unajua hiyo boma pesa haiwezi potea. Hata pesa ikitoka wapi ikikuja kufika kwa hiyo boma ni kama iko na imekuja kwa magnet, hiyo pesa haiwezi toroka kwa hiyo boma kwa sababu iko na amani. Kwa hivyo yeye amenielewa kwa ile kazi nafanya, ndio naona nimemjengea tu kitu kizuri hapa, anafurahia kama wale wake wengine. Na pia hata nilimuombea, nilimwambia baby, tuombee tu siku moja, kwa sababu yeye ameniambia Prezzo, nitakuombea aki Mungu afungue njia ukuja aki unisurprise na kagari, si ndio? Eh? Unataka kagari hata saa ile kwa sababu yeye amejua mimi nimekuwa shughuli, mimi ni mtu wa jua kali, hata outing inakuanga ngumu. Mi saa ile tu hata nikiwa na huko kwa mijengo, kama ni weekdays, kama weekend, yeye ana drive watoto, wanaenda wana swim, wanaenda wana nini, wanaenda wanacheza huko kama wale watoto wengine, kwa sababu mi nimekuwa busy busy busy, lakini amenielewa. Na hiyo maombi yako tuombe Mungu sana itimie, eh? Kwa sababu tuombe Mungu sana na hata tujibu hiyo maombi. Ukiona mke kama huyu akiniambia baby, mi nataka uninunulie tu kagari kwa sababu wewe umeshikana sana, nikuwe tu napeleka watoto out, kwa sababu unakujanga tu anaona watoto wengine wanaenda huko, na mi nimekuwa busy. Na kitu wa kwanza alinielewa. Kuna ile time kama December naweza pata chance, tunaenda Mombasa, tunaenda wapi. Sometimes mi nakuanga niko busy na amenielewa, lakini kuna watu wanaweza sema chunga usikuwe busy uache familia yako. Hapana, ukipata chance unaitumia. Eri sahii niko na nguvu, hata ukienda kununua gari, ukinunua gari mpya saa hiyo unajua iko zero mileage, inakimbia sana na inafika tu mahali Inakuja gari inaanza tu kuenda polepole. Kwa hivyo saa ile uko na chance unaitumia. Ndio hata Mungu akitupeleka pale juu, hata tutakuwa tume relax, tunaweza enda Dubai, tunaweza enda Amerika, lakini saa hii we siwezi tulia, si ndio? Ni kukimbia, lakini umenielewa. Kitu ya kwanza nime appreciate sana. Mungu alinipa, mi nilipewa mke mwema kutoka kwa Mungu na ananga mambo mingi, hata apendangi hii, hata kumleta hapo apendangi mambo ya social media. Yeye anasemanga hata anasikia anapiga kelele, eh? Lakini huyu ndio mke wangu tu, si mnaona ako na vijana wangapi? Wawili. Na unaona anakaa tu kama msichana kademu, kamtoto tu kadogo. Kwa hivyo mi nimeshukuru sana mafans wangu, tuendelee na kusubscribe my channel, muendelee hapo kusubscribe. Na kitu ya kwanza ukiona mtu kama huyu leso bwana, hii ni respect hata kwa wazazi. Hata wazazi wangu wanasemanga mke wangu ako na respect kwa sababu yeye amefika na kufunga leso. Wengine unapata yani ka dress kamefika hapa tu na unatembea mbele ya babako, lakini hii ni respect na tutaenda mbali na Mungu azidi kutufungulia milango, si ndio? Kuna kitu utasema? Utaki hata unasikia hata utaki hiyo, unasikia ni kelele hapo.
Shamaliza.
Natafuta kazi haki, simuni tu, leteni kazi tupeni kazi haki, tupeni kazi. Hata mke wangu amesema mtupe kazi. I'm Prezzo Logistic Mouldings. Subscribe my channel, to follow TikTok, YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings. Namba yangu ya simu ni 0726 675 694. Hata ukiangalia compound iko sawa, si ndio?
Iko smart.
Hata tukiwa wacha tumalize, tuite hao watu tukuje tufungue nyumba, eh? Na hiyo siku time ya housewarming hakuna kuenda ati kupima ati nguo kama zile wanaenda huko, hapana. Utakuwa na yani hapo ya nini housewarming, naomba Mungu laani, utakuja hapa, ndege itakuja kusimama hapa chini, eh? Chopa itakuja kusimama, itakuja kulandi hapo chini, na nguo utakuwa umevaa ile neti, hata kama si ile ya harusi, lakini inakaribia hiyo ya yani, unafuruta unasikia kweli, Ndio at least hata wewe, kwa sababu watu wanasemanga mafundi hawana nyumba, Mafundi hawana nyumba, wengine hata hawapendi mke zao, na nimewambia baraka, na ukipatia mke wako respect, pesa itakuja. Hata kama pesa itakuja ile mingi, hakuna siku mtalala hivyo, na hakuna siku mtakosa 1,000 kwa nyumba ya kununua maziwa. Kwa hivyo huwa amenipa respect na mimi nimempa respect ya kutosha sana. Mimi hata tangu nioe bibi yangu hakuna siku moja nishaimpiga na hakuna siku moja nishaimkosea. Ndio huyu ama nishai kupiga? Na mimi sijaimpiga, lakini wengine najuanga hey, hata saa hii tunaongea, najua wengine saa hii ni kulia wanalia, wamepigwa na mke wao na bwana zao. Hapana, hiyo tabia si mzuri. Usipige bibi, usipige mke wako, kwa sababu hii ni baraka, hii ni kitu Mungu alitupea tuchunge, na ukichunga kitu kama hii utazidi kuinuliwa na utaenda mbali sana. Kwa hivyo mimi nimeappreciate kijana wangu, ndio yule pale yeye amefika. Kuja kijana wangu first born, eh? Na mimi hata sijui ako na miaka ngapi. Ako 7 ama 8.
7. 7.
Ambia watu hi.
Hi.
Majina, waambie majina yako.
My name is Neville.
Neville, eh? Alex ama Neville Prezzo. Hata yeye ule kijana anapenda kelele, ni ule mdogo, lakini huyu ni kama mamake, hata sauti ana. Ambia watu hi.
Hi.
Umewangotea sana. Tuko wapi? Hapa ni wapi?
Ushago.
Ushago ni Runda Ukambani, si ndio? Sinaonanga tukifika kwa nyumba pale, unaweka TV tu unaangalia dadi venye amejenga huko. Unaambia watoto, dadi ametujengea nyumba mzuri. Na huyu tulikuwa tumemleta akuja kutairiwa, lakini sahii kuna baridi. Sahii Wakamba chenye naweza waambia watoto wasitairiwe sahii kuna baridi, utakuwa unakosea mtoto wako. Watoto watairiwe Disemba, time yenye kuna jua. Na mwema twa kumbusini mang'ala maima mang'ala nimo mekiawa makaboa. So nilikuwa nimeleta kijana wangu atairiwe, lakini kuna baridi. So msijaribu, kwa sababu si tunasemanga mwezi wa 8 ndio watoto wanatairiwa. Kwa hivyo msijaribu watoto watairiwe. Hata kama Disemba kutakuwa hivyo, mtoto anatakanga kutairiwa kukiwa na jua. Sahii msidhubutu, kwa sababu mtakuwa mnakosea watoto.
Yeah.
Ni hivyo.
Thank you, hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele.
Bye.